Mambo vipi mwana Talent Media, karibu sana, uko nami Ali Swalehe Mshana, na hapa niko na mchambuzi wa soka lakini pia mtangazaji wa kipindi cha michezo. Niko na moja kati ya malejendari wakubwa pia kwa namna moja ama nyingine. Naitwa Kione na leo nataka nizungumzie jambo fulani kuhusiana na NBC Premier League, yeye mtazamo wake ukoje, lakini pia michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana upande wa kombe la shirikisho, lakini pia na klabu bingwa yenyewe, si ndio? Sasa hapa tutaangalia takwimu zake, yeye anasemaje moja kwa moja. Karibu Kione.
Naam.
Mambo vipi?
Bwana fresh.
Karibu sana.
Yes, tukianza na ligi kuu Tanzania bara tunaita NBC Premier League ambayo mzunguko wa sita umefika. Baadhi ya timu zina mizunguko sita na kuna timu zina mizunguko mitatu ikiwemo Simba. Mwenendo mzuri unaweza ukasema mzuri kwa sababu mwaka huu mimi nikitazama ligi ilivyoanza kidogo kuna ugumu tofauti na ligi iliyopita ya msimu uliopita.
Sawa.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Timu pekee iliyofungwa mabao mengi hadi mzunguko wa sita ni KMC tu ambao wameruhusu mabao 4-1 dhidi ya Yanga.
Sawa.
Lakini timu zote zote ukiangalia kuna uwiano mzuri wa mabeki. Na ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji, Yanga wao wanaonekana kuwa wamefunga mabao mengi zaidi kuliko timu nyingine kwa sababu mabao mengi wameyapata kwenye hiyo mechi moja ya KMC, lakini pia na Pamba waliwafunga mabao 3-0. Ukiangalia Simba wao pia uwiano wao wa mabao sio mbaya sana, wanafunga 2, 3, lakini kiujumla ukitazama ligi yenyewe hadi hapa ilipofikia, ukitazama yenyewe kwa msimu huu ndo kama nilivyosema kwamba ugumu unaanzia hapo, kwa maana mabeki msimu huu wako vizuri sana, wameanza ligi vizuri, kwa maana nadhani sio uoga tu wa walimu kwenye eneo la kushambulia, bali wameamua kuitengeneza ligi kwa wameamua kuzitengeneza timu zao zisijiachie zikaruhusu mabao.
Ndio.
Kwa hiyo wametengeneza uwiano wa kwamba kutoka timu moja kwenda timu nyingine unaona kuna huo utofauti sio mkubwa sana, haswa kwenye eneo la kuzuia.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo hadi dakika hii ukiangalia Simba na Yanga ndio timu ambazo zimeruhusu bao moja moja.
Ndio.
Azam wamesharuhusu mabao zaidi ya mawili, lakini ukitaka kuisema ligi ya msimu huu hadi hapa ilipofikia ni ligi ya aina gani, mimi naiona ligi ngumu tofauti na ligi ya msimu ulioisha, kutokana na hizo timu namna zilivyocheza hadi kufikia huu mzunguko wa sita, bado hakuna timu ambayo imeonyesha weakness kubwa kama msimu ulioisha wa mwaka jana.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Yes.
Sasa tukiondoka hapo, timu zetu ni nne zinazotuwakilisha kombe la shirikisho kwa maana mbili Azam na Singida Black Stars, lakini kwenye klabu bingwa ni Simba na Yanga, si ndio?
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Mpaka sasa tumeona wanaelekea kwenye hatua hii ya group stage, si ndio?
Yeah. Yes.
Na tayari kila mmoja ashamfahamu mwenzake, lakini kubwa zaidi tunachokitegemea zaidi ni kwamba huenda ikawa tukaona tumeona kundi la Yanga likisemekana ni gumu, lakini tumeona kundi la Simba likionekana lenyewe lina afadhali kidogo.
Yes. Yeah. Yeah.
Mtazamo wako kuelekea katika group stage hii ambayo tayari tunayo sasa na muda wote itaenda kuchezwa, unatuambiaje?
Mimi kuna hoja moja au kuna jambo moja mshana wanapishana sana na watu wengi wanaona kama hata hizi kundi la Simba jepesi au kundi la Yanga gumu sana. Labda niwakumbushe watu, Yanga hadi wanakuwa pale kwenye kundi lao kupangwa na hali Yanga ilikuwa kwenye chungu namba 2, wanaita poti namba 2. Kwa hiyo Yanga imeingia pale, yani nafasi kubwa CAF pale wamewapa Yanga na nani na Al Ahly. Kwa hiyo FC Kabile pamoja na timu ya AS FAR Rabat ya Morocco ni timu ambazo watu wanaziona ngumu ni kwa mbele ya Yanga ni kwa vile ni timu ambazo za kaskazini, tunaweza tukatumia neno japo sio zuri sana kwamba Waarabu. Waarabu mara nyingi wanakuwa na utofauti, lakini niwakumbushe kitu kimoja. Yanga waliwahi kufanya comeback ya kutoka kwa kipindi kile kombe la klabu bingwa, unatoka klabu bingwa ukipigwa unarudi shirikisho.
Yeah. Yeah, unarudi shirikisho.
Yanga ndo walifika hadi hatua ya kwenda fainali. Kumbuka mechi iliyoenda kuwabadilisha nakumbuka ilikuwa dhidi ya Club Africain.
Yeah.
Tanzania hapa wakitoa sare, kule wakienda bao la Stephane Aziz Ki, pasi ya kwanza ikiuliwa na bwana mdogo Shua Boy akigonga kwa Mayele, Mayele akimtengea Aziz Ki akiweka goli, Club Africain wakapoteza ule mchezo, Yanga wakarejea ile Nabi Almanusura aondolewe, lakini wakaja kukutana na Monastir kwenye hatua ya makundi wakafungwa. Lakini vivyo hivyo pia kwenye msimu ulioisha walioshindwa kutoboa kwenye hatua ya kwenda robo finali.
Walifungwa na MC Alger, kumbuka. Hapa wakashindwa kuwafunga hata bao moja. Lakini msimu ule ambao walifika robo finali Yanga na CR Belouizdad walifungwa kule mechi ya kwanza 3-0, hapa wakaja kushinda 4-0 ambapo bao la 4 likifungwa na Joseph Gede.
Okay.
Kwa hiyo kundi la Yanga watu wanatafsiri kama kundi gumu, ni vile Yanga imepungua ubora. Yes.
Aha, sio ile ya Nabi, Miguel Gamondi.
Yes, au ya Gamondi. Yanga imepungua ubora, ndio maana wasiwasi ya watu wengi au wapenda kabumbu wengi wanaona kama kundi gumu sana kwa Yanga kwamba pengine linaweza likampalia, lakini kumbuka hizi ni mechi za strategic, ni mechi za kimkakati.
Okay. Mm.
Mechi ijayo Yanga wanakuwa nyumbani Zanzibar Amaan Stadium pale dhidi ya Azfar.
Mm.
Inawezekana kabisa Yanga wakaenda na mkakati wakipata hata ushindi wa bao moja. Unajua huku hatua hii mshana ni kupata alama tatu haswa za nyumbani.
Mm. Sawa. Hasa za nyumbani.
Zile mechi tatu za nyumbani kama unashinda zote unakuwa na alama 9.
Mm.
Ukienda papatu papatu ugenini ukipata hata alama moja inakusaidia.
Mm.
Hizo ndo tuliona kwa nini Simba wanakuwa hatua hizi za kwenye makundi wanakuwa master kwenye hatua za makundi. Na Simba mara nyingi, Simba hata ikiwa ya kawaida, kwa mfano msimu ulioisha wa kombe la shirikisho, watu wengi hawakuipa nafasi sana Simba, lakini imeenda finali Almanusura, Simba ingechukua ubingwa.
Mm. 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 Mm.
Ni vile tu hawakuwa na kikosi bora, hawakuwa na kikosi imara.
Mm. Ndiyo.
Lakini kundi la Yanga ni kundi gumu kweli, lakini ugumu huo pia na Yanga ni sehemu ya timu ngumu.
Sawa.
Kwa hiyo mwana Yanga popote atakapokuwepo asiwe mnyonge kwamba kundi gumu labda Yanga hawana nafasi. Yanga wana nafasi, ila ni vile tu Yanga kikosi chao kimepungua ubora tofauti.
Mm. Mm.
Kwa mfano Yanga ingekuwa ile ilocheza na Mamelodi Sundowns ambayo walifunga goli likakataliwa.
Mm. Mm. Kataliwa la Stefan.
Kwa nafikiri Yanga wangekuwa kinyonge?
Na hapana.
Wasingekuwa kinyonge. Kwa hiyo hata Simba watu wanaona kundi jepesi. Hebu tusubiri mchezo ujao Simba wakicheza na Petro de Luanda, tuone matokeo yake, alafu itatupa assurance sisi ya kuona kwamba hili kundi la Simba ni kundi la namna gani.
Mm. Mm.
Lakini pia jambo ambalo wananchi au Watanzania wanapaswa kulijua, Simba kwenye mashindano haya ni kama mgonjwa na uji.
Mm.
Simba kwenye mashindano haya ana akili nyingi sana, anajua namna gani ya kucheza hizi game. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wana imani kubwa na Simba.
Mm.
Lakini tukienda kwenye kombe la shirikisho mshana, ukiangalia kwenye makundi, Wydad kucheza na timu kama Azam
Mm.
ni msiba, kwa maana Wydad ya sasa hivi inajitafuta, afu tunatumia tena neno unajua tunapozungumzia Waarabu tunatumia hilo neno Waarabu, ni namna gani wanaweza kuzicheza mechi hizi dhidi yetu.
Mm. Sio ile. Mm. Mm.
Kwa hiyo kundi la Azam pia ni kundi sio kundi jepesi hivi watu kama wanavyofikiria.
Okay.
Lakini unaona pale kidogo Azam atasafiri kwenda Kenya dhidi ya Nairobi City, lakini Wydad ni kundi namna gani litakavyokuwa.
Mm. Mm.
Lakini pia ukiangalia Singida nao, Singida tuliona hata kazi walioipata kwenye mechi ya Flambeau Center ya Burundi kwenye mchezo wa marejeano ambao Flambeau Center walipata bao la kuongoza afu Azam, kwa maana Singida wakarejea wakapata ushindi.
Mm. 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 Mm.
Hizo zote zinatupa taswira kwamba timu kama Singida siwezi kuidai, kwa maana ndio wameingia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza na wao kama Azam, lakini pia wana wachezaji wengi wazoefu.
Mm. Mm.
Lakini je, hawa wachezaji wengi wazoefu wanaweza kuwapa kila ambacho watu wengi tunatarajia?
Mm.
Ni swala la kusubiri.
Okay.
Lakini kwa upande wa Azam, Azam mimi nitawadai kwa sababu wana mwalimu mkubwa sana, mwalimu ambaye kombe hili la shirikisho ameshawahi kulichukua akiwa na RS Berkane.
Okay. Mzuri. Ibenge. Ndio.
Kwa ni swala la kusubiri tuone namna gani timu hizi za kombe la shirikisho.
Mm. Mm.
Lakini hata kama Azam utawadai kwa sababu wana uzoefu wa mwalimu, lakini bado pia kwa asilimia nyingine unaweza ukawasamehe ukasema hatua hiyo waliofika tu Azam wanastahili kupongezwa, Singida wanastahili kupongezwa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi ninachokipenda kwamba timu zetu zote nne zimeenda kwenye makundi.
Mm.
Hii ni taswira kubwa katika soka letu.
Ndio.
Na naomba nimalize kwa kuwapongeza TFF na bodi ya ligi. Mtu akisema kama kwa nini nawapongeza, ni namna wanavyosimamia hizi timu.
Mm.
Wameitengeneza ligi imara kwa Afrika, na unajua ligi yetu ni ligi bora sana.
Mm.
Sasa tunaitengenezaje ligi bora bila kuwapongeza hao wanaosimamia mpira? Kwa lazima tuwapongeze kwa sababu wanaosimamia vizuri mpira, ndio maana wametengeneza miundombinu rahisi kwa vilabu kutengeneza uwekezaji na kufanya vizuri.
Mm. Mm.
Kama unakumbuka kwenye historia zamani kuna kitu wanasema kuna ile good governance, yani utawala bora.
Mm.
Sasa utawala bora ni sehemu ya uongozi wa bodi ya ligi na TFF.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mtazamo wangu tutakuwa na mashindano mazuri, tutakuwa na mechi nzuri, lakini kubwa kabisa kuzitaka hizi timu zijiandae vizuri kuelekea mechi hizi za wiki ijayo.
Okay. Shukrani sana Kione.
Shukrani sana.